Utafiti mpya uliofanywa kuhusu kifo cha Chifu Mkwawa aliyekuwa kiongozi wa kabila la Wahehe na maarufu kwa ushujaa wa kuwashinda wakoloni wa Kijerumani nchini Tanzania umethibitisha kuwa kiongozi huyo alijiua kwa kujipiga risasi. Kumekuwa na taarifa mchanganyiko kuhusu kifo cha kiongozi huyo wa iliyokuwa Tanganyika wakati huo. Kuna wanaosema alijinyonga huku wengine wakisema aliuawa. Inaaminika alijiua mwenyewe kwa kutotaka kuguswa na Wajerumani. Mwishoni mwa miaka ya 1890 wakoloni waliweka adhabu ya kifo atakayemuunga mkono Mkwawa. Kwa kifupi tuangalie Chifu Mkwawa alikuwa ni nani hasa. Jina lake kamili ni Mkwavinyika Mujigumba Mwamuyinga maarufu kama Mkwawa. Alizaliwa Luhota, Iringa, Tanzania mwaka 1855 na alikuwa kiongozi wa kabila la Wahehe. Agosti 1981 alipata ushujaa na umaarufu kwa kuwapinga wakoloni wa Kijerumani na kupambana nao kwa miaka 7. Julai 1898 alijiua kwa kujipiga risasi almuradi asikamatwe na Wajerumani na kupeleka fuvu lake Ujerumani. Na Julai 1954 fuvu lake likarejeshwa nchini Tanzania. Kilembwe wa Chifu Mkwawa Saleh Musa Sapi anamzungumzia babu wa babu yake alivyokuwa.
Yeye alikuwa na wake kadhaa, lakini walikuwa wanakaa sehemu moja katika nyumba tofauti tofauti. Na yeye katika watoto alikuwa analea na alikuwa anaangalia sana hasa watoto wa kiume ambao wanaweza akaja akamsaidia baadaye katika utawala wake hata wakati wa vita. Na ndio maana mtoto wake wa kwanza alimwandaa vizuri sana. Na ndio maana wakati baada ya vita Wajerumani ilibidi wamchukue wakamwangalie huyu aliandaliwa vipi. Alikuwa bado sio mkubwa sana, lakini alikuwa trained tayari kwenye mambo ya utawala na hasa mambo ya taaluma ya vita. Alikuwa na vitu vingi ambavyo havina tofauti na sasa. Yeye wakati ule alikuwa na jeshi lake na makamanda wake, na sio hapo tu, alikuwa na security system, mambo ya usalama. Usalama ambao aliwapeleka mbali zaidi mpaka Dar es Salaam, mpaka Bagamoyo kwenye kituo cha Wajerumani. Na system ya kupeana taarifa, walikuwa wanatoka pale alipo, anakwenda mpaka mahali fulani, mkuta mwingine, anampa taarifa na anarudi, yule anaendelea mbele mpaka anamfikia yeye mwenyewe. Na ndio maana Wajerumani walianza wakashindwa, kwa sababu hawakujua kama kuna system ya usalama kama hiyo.
Ni kilembwe wa Chifu Mkwawa huyo Saleh Musa Sapi. Na sasa naungana na Dr. Frank Masele, mtafiti na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyefanya uchunguzi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Dokta. Utafiti wako umetoa ushahidi gani kuwa Chifu Mkwawa alijiua?
Utafiti wetu tumeweza kupata ganda la risasi toka mahali alipofia Chifu Mkwawa katika pango la Mlambalasi. Ganda hilo linaonekana limeshatumika, lilitumika, yani kwa Kiingereza tunasema it was fired, na limepatikana kwenye eneo la tukio au kitaalamu tunaita crime scene au death scene.
Na imechukua muda, inavyoonekana imechukua muda mrefu sana tangu lipatikane hilo ganda. Kwa nini?
Ya ganda hili tulilipata tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2010. Sasa kipindi kile mimi nilikuwa niko masomoni Canada na nilikuwa naendelea na masomo yangu. Sasa baada ya kupunguza kazi nikaamua sasa ngoja nifuatilie hii historia ya Mkwawa. Nianza kujiuliza kwanza hili ganda limefikaje hapa. Sasa baada ya kulifanyia utafiti na kuangalia maeneo mengine ya Mkwawa kama Lugalo ambako ndiko alikopigana vita mwaka 1891, nako tumepata maganda ya risasi ya kutosha zaidi ya 20 na mengine hapo ndani ya makumbusho yake pale Kalenga. Kwa hiyo sasa ndivyo nia ya kuendelea na utafiti huu ilivyoanza.
Dokta, ukiangalia tangu zamani kwenye historia ilishasemwa kwamba, kwa wengi ilishasemwa kwamba alijiua. Huu ugunduzi wa sasa hivi una umuhimu gani kwa historia ya Tanzania?
Ugunduzi huu ni wa muhimu sana. Kwanza unaondoa sintofahamu nyingi zilizokuwepo, kama wengine wanasema alijinyonga, kuna wengine wanasema tu alipotea, yani kila mtu ana historia yake. Sasa tumekuja sasa na ushahidi ambao unashikika kutoka kwenye maeneo alipofia na eneo kula alikopigana vita na Wajerumani. Sasa angalau tuna ushahidi sasa ambao tunaweza ukaushika moja kwa moja na ambao mwisho wake utaishia kwenye makumbusho ya taifa. Lakini pia ni kuandika upya historia ya Mkwawa. Hao ni mashujaa waliopigana Tunakumbuka pia tulipigana kwenye vita ya Maji Maji, lakini hatukufua dafu tu, miaka miwili tu tukasalimu amri. Lakini Mkwawa toka mwaka 1891 mpaka 1898 ni karibu miaka 8-9 alikuwa anapigana. Kwa hiyo ni vita ambayo ni kubwa, na kwa faida tu ya watazamaji na wasikilizaji ni kwamba ni Lugalo pekee ndipo Mjerumani alipigwa vizuri zaidi.